Namshukuru Mungu. Mimi kwa jina ninaitwa Mchungaji Martin Lupimo. Si mara ya kwanza kuwa pamoja na wewe, lakini namshukuru Mungu kwa mambo ambayo Mungu ameyafanya kwetu. Tupo hapa tunaendelea, tunapata chakula pamoja na watoto yatima. Mungu alisema pamoja na mimi. Ndo siku ya leo ambacho kitu kinachoendelea kwa mapana kabisa. Tupo hapa katika kanisa letu la Jerusalem International, Jerusalem Mission International Church. Kwa hiyo tuko mahali hapa tunaendelea na huduma hii.
Tumeona ukitoa zawadi ama vitu kwa makundi maalum. Hebu tueleze ni zawadi gani ambazo zimetolewa na ni makundi gani ambayo mmeweza kuyalenga kuyatupatia zawadi hizo siku ya leo?
Sawa, tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Mungu. Zawadi ambazo Mungu alisema na mimi kutoa, tulikuwa tunauliza watoto mahitaji. Tumelenga sana watoto yatima pamoja na wajane. Kwa hiyo hawa ambao umewaona hapa ni watoto yatima na wengine ni wajane. Kwa hiyo zawadi hizo tumetoa, tumetoa mabegi ya shule, tumetoa madaftari, tumetoa viatu, tumetoa masweta, tumetoa uniformu, tumetoa viatu, lakini pia wengine tumewalipia ada. Unaona, wengine tumewalipia ada ya miezi miwili, wengine miezi mitatu, unaona, kulingana na nia anayosoma. Kwa hiyo Mungu wetu ni mwaminifu, ndio kile Mungu alichosema na mimi kufanya wakati tukiendelea pamoja na ujenzi na huduma hii.
Na ni watu idadi yapata kama wangapi unaweza kuwakumbuka ambao mmeweza kuwagusa leo na mliwapataje haya makundi?
Sisi tuliwapata, tuliwasiliana kwanza na uongozi wa serikali za mitaa, hususan mwenyekiti akawa ametupa barozi, tukawa tumepita tukazunguka na timu ambayo tuliunda hapa kanisani kwa ajili ya kuwapata hao watu. Kwa tulizunguka mtaani kuwatafuta, tukawa tunapita nyumba kwa nyumba, tukawa tumewapata kupitia mabarozi, kwa sababu mabarozi ni viongozi wa mtaa wanawafahamu. Ndio maana tukapita tukawa tumewapata. Na tuliwapata yatima halisi, tukawapata wajane. Unaona? Kwa hiyo ndio kazi kubwa tuliyoifanya. Kwa tuliwatafuta kabisa, tuliwapata kupitia viongozi wa mtaa. Tuseme kama yatima wako 30 na kama na 9. 39. Na wajane wako kama 13. Tumewapatia wajane tumewapa mitaji. Kuna wengine waliomba kuuza mkaa, wengine nyanya. Kwa maana tumewapa pesa kulingana na kile alichokuwa amekiomba wao. Unaona, kuna wengine tumewapa shilingi 50,000, wengine tumewapa shilingi 70,000, wengine shilingi 60,000, wengine shilingi 30,000, kulingana na kile mtu alichokiomba ndicho hicho tulichowapa.
Ni jambo kubwa sana ambalo mmelifanya hapa, mtumishi wa Mungu. Hebu utueleze ni mara ngapi mmefanya jambo hili? Ni kwa mara ya kwanza ama ni kawaida ya kanisa hili kufanya jambo hili?
Kumbuka kanisa hili tumelifungua hapa tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka 2000. Kwa mpaka sasa tuna miezi 7. Unaona? Kwa maana hiyo ni mara ya kwanza kufanya tukio kama hili. Na mimi nafanya haya kwa sababu nimesaidiwa na watu. Mungu alisema na mimi wakati naendelea na ujenzi huyu kwamba nimtolee kwanza yeye. Na ndio ndipo nikawa nimeshirikisha watu aina mbalimbali kwamba Mungu amenisema na mimi niweze kufanya jambo hili. Na watu wakawa wamekubali, wakaitika pia wakanisapoti, na ndio maana nimefanya haya. Unaona? Kwa hiyo ni mara ya kwanza kufanya tukio kama hili. Na ningependa kama Mungu aishivyo ikiwa endelevu nitafurahi. Maana ndio maono yangu makubwa kulingana na kile Mungu alichokiweka ndani yangu. Unaona? Nimesaidiwa nikiwa kwenye mateso, nilikuwa naumwa kipindi fulani, nilikuwa nateseka kama historia yangu inavyojieleza. Kwa hiyo na mimi natamani kufanya sana kumtumikia Mungu kwa kuwasaidia yatima na wajane na wengine ambao hawajiwezi kama wazee. Na ndio maana kwamba tumefanya haya. Sio kwamba sisi tuna pesa sana. Tunafanya haya kwa sababu ya kusema na watu ambao wameona huduma yangu jinsi ilivyo na jinsi ilivyo kweli kwa watu. Ndio maana tukaamua kufanya haya.
Kwa hiyo ni mara ya kwanza tunafanya, lakini tunategemea tena kufanya kwa watu watakaoguswa na hili.
Lakini pia ripoti ya mwisho tulieleza kuhusiana na swala la kanisa jinsi ambavyo lilikuwa limebomoka hapa na lilizuliwa na upepo na mvua kali. Lakini tangu kipindi hicho hadi sasa tumeona ni siku chache ama ni muda mfupi tu umepita limekuja swala hili la kuweza kutoa msaada huu kwa ajili ya wahitaji. Tumeona umeweza kufanya jambo hili kubwa ambalo tunajua ni gharama kubwa sana kuweza kutoa misaada hii ambayo tumeweza kuiona hapa. Hizi pesa zimeweza kutoka wapi? Lakini pia utueleze swala la ujenzi linaendeleaje kwa ujumla hadi sasa kuhusiana na kanisa kwa ujumla.
Mimi namshukuru Mungu kama swali jinsi ulivyosema, ulivyoniuliza. Tuseme kwamba namshukuru Mungu. Mimi ninasema na watu aina mbalimbali ambao wameona huduma yangu baada ya kuona kwamba Mungu amesema na mimi kwa ajili ya kumbariki, kwa ajili ya kushiriki na yatima na wajane. Niliongea na watu, unaona, wengine ambao niliwashirikisha, wengine wamo ndani ya group letu, lakini wengine wapo nje na group letu. Kwa hiyo nilikawa nimewashirikisha. Baada ya kuwashirikisha nao walinielewa, ndio maana wakawa wengine wanatuma michango yao kwa ajili ya kuhudumia yatima pamoja na wajane na kushiriki nao chakula. Ndio maana kwamba nimefanya tukio kama hili. Lakini kwenye upande wa ujenzi ndio kama unavyoona. Ujenzi pia naendelea kusema na watu ambao wameona huduma yangu, unaona, walioguswa na huduma yangu na walioguswa na maisha yangu. Na ndio maana unaona kwamba wameweza kunisupport, nimemaliza msingi na mpaka sasa hivi naendelea kufanya ili ninaendelea kutafuta pesa kusema tena nao marafiki zangu ili kuendelea kuinua boma niweze kutengeneza nyumba ya kuabudiwa. Kwa hiyo ni ndo hapa nilipofikia mpaka dakika hii. Kwa bado nahitaji michango kwa ajili misaada kwa watu kupitia watu mbalimbali, wahisani mbalimbali, ili niweze kufanyaje? Ili niweze kuendeleza na ujenzi. Natamani sana kufanya kazi ya Mungu jinsi Mungu alivyonieleza, alivyoniongoza. Unaona? Na pesa hii imetumwa na watu. Sina desturi ya kula pesa ya watu. Kile mtu alichosema nifanye ndicho ninachofanya. Akisema niweke kwenye ujenzi, niweke kwenye ujenzi. Unaona? Kwa hiyo ninatumia ule uaminifu Mungu aliyoweka ndani yangu na kile Mungu alichonionya kufanya ndicho ninachokifanya. Kukamilika ujenzi hapa, tuseme kwamba kitu kikubwa kinachohitajika sasa hivi ni hela. Unaona, kwa mfano kama sasa hivi tunahitaji kujaza mola mumu ndani, inahitajika. Tunahitaji tofali, tunahitaji kunyanyua hizi nguzo na kuleta tofali, tunahitaji kuwezeka. Kwa maana hiyo ni gharama kubwa inayohitajika. Na jengo hili gharama yake ukipiga mahesabu gharama yake ni milioni 70 na kama milioni 73. Unaona, huu msingi umechukua kama milioni karibia 13. Huu msingi. Unaona, kwa maana tunahitaji pesa kwa ajili ya tofali, tunahitaji pesa kwa ajili ya simenti, pesa kwa ajili ya kulipa mafundi, kwa ajili ya nondo na kwa ajili ya bati pia. Kwa kweli niseme kwamba Mungu awabariki ambacho wanachokifanya, kwa sababu Biblia inasema apandacho mtu ndicho atakachovuna. Mungu anajua mioyo yao jinsi ilivyo. Unaona, mtu anayejitoa kwa moyo na ndivyo Mungu atakavyoendelea kumbariki. Na sana sana mtu anayejitoa kwa moyo, hazina yetu hatutegemei hapa, hazina yetu iko mbinguni. Mungu ndo anaenda kufanikisha katika maisha yake, yani anajijengea hazina yake mbinguni. Kwa hiyo kadri unavyoendelea kusaidia hapa duniani, tunajenga ufalme wa hapa duniani, lakini kuna ufalme wa mbingu ambao tunaotengeneza sisi. Unaona, kwa hiyo tunaomba tu watu ambao wanaendelea kutusupport wasituchoke, watusupport ili tuweze kufanya kazi ya Mungu ambao sisi hatuna uwezo. Mimi niseme kwamba kwanza mimi kwanza nimesaidiwa na watu nisiowajua mpaka hapa nilipofika baada ya kuishiwa katika mateso ambayo niliyoyapitia. Unaona, kwa kweli hiki kitu kinanibariki sana na ningefurahi watu wakaendelea kujitoa kwa ajili ya jambo hili pia. Unaona, kwa sababu unapomsaidia mtu, unapomsaidia mjane, unapomsaidia mjane yatima, umegusa mboni ya jicho la Mungu. Unaona, hebu watu tuguse mboni ya jicho la Mungu kwa ajili ya kusaidia yatima na wajane. Unaona, unapofanya jambo kama hili unamkopesha Mungu. Tuendelee watu waendelee kumkopesha Mungu kwa sababu hazina yetu sio hapa, ni mbinguni. Katika maisha yetu Mungu amekuwa akisema nasi. Baada ya kupita katika majanga mazito, hatukuwa na chochote cha kumfanya Mungu, lakini tulijitoa kumtumikia Mungu.
Tulifilisika japokuwa tulikuwa na hela. Nilikuwa na hela, lakini nilifilisika, sikuwa na hela tena. Lakini mimi naahidi Mungu ya kwamba pamoja na mateso haya, ukiniponya nitakutumikia mpaka naingia kaburini. Lakini nikaona fadhila pia kwa watu walionisaidia. Nikasema kama mimi nasaidiwa na watu baki, na hakuna ndugu yangu aliyediri na maisha yangu, hakuna ndugu yangu aliyetoa hata kile kibakuli cha mahindi, hata ile shilingi 100 ya sabuni. Leo nasaidiwa na watu nisiowajua kabisa, tena wanatoa mamilioni ya fedha. Nikasema katika dunia hii kila mtu ni ndugu yangu. Nikasema tutamfanyia nini Mungu? Kihistoria yangu mimi nimetembea sana. Unaweza ukaniona niko hapa, lakini nimetembea nchi za watu, nimezunguka sana kwa ajili ya kazi ya Mungu. Nimetumika sana. Imefika wakati Mungu akasema, sasa mwanangu, naomba na wewe utulie, ufungue huduma, anza kunitumikia. Nimekuja mahali hapa, Mungu akafungua milango, tukanunua ile eneo, tumenunua, tukaendelea na ujenzi. Kanisa hili limefunguliwa tarehe 31 mwezi wa 5. Tarehe 31 mwezi wa ngapi? Mwezi wa 5 mwaka 2000 na ngapi? Na 20. Bwana Yesu sana. Tumeanza huduma hii, hatujafanya mkutano, hatujafanya chochote. Lakini namshukuru Mungu, Mungu ametupa watu tunao hapa, tunashirikiana kwa yani uaminifu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeanza ujenzi hapa, Mungu akasema na mimi. Akasema, Martin, kweli umeanza ujenzi wa nyumba yangu, lakini bado hujanitolea sadaka. Niliingia kwenye maombi, mke wangu anajua mimi ni mtu ambaye unaweza ukaniona hivi, lakini naishi maisha yangu ni maombi. Nikamwambia Mungu, kweli natamani kufanya. Lakini Mungu akasema basi naomba nitolee sadaka, na akanielekeza jinsi ya kuweza kufanya. Kuna watu wamesahaulika, wametelekezwa, nenda kafanye. Ndio maana Mungu alinisurutisha kuja kutafuta yatima na wajane. Kwa hiyo wewe ambaye haufahamu kwa nini tuko hapa leo, ambao ni siku ya Jumamosi, waliotukusanya hapa ni wapendwa wetu yatima na wajane. Mungu amesema nami, Bwana Yesu asifiwe sana, ya kwamba niwabariki, na kweli ninawabariki leo. Kwa hiyo uwe na amani, maji ya kunywa yapo, chakula kipo. Kwa hiyo uwe na amani. Leo tunashiriki chakula na watoto yatima pamoja na wajane. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo usimsumbue mtu kumhoji kwamba leo hapa kuna nini, leo hapa kuna nini. Leo waliotukusanya hapa ni ndugu zetu, tunashiriki nao chakula. Sawa? Sawa. Mungu akubariki sana. Mshangilie Bwana Yesu kama unabarikiwa na hilo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Jamani, ninawapenda.
Amina.
Najua sijapata nafasi ya kuzungumza. Mimi ni mama.
Ndio.
Ninawapenda watoto, ninampenda kila mtu, na zaidi ninawapenda wa baba. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana jamani, ni kweli kama si wa baba yawezekana tusingekuwepo hapa. Bwana asifiwe. Kwanza kabisa ninamshukuru Mungu kwa jinsi alivyopendezwa na siku ya leo.
Amen.
Si akili zetu, si nguvu zetu, bali ni kwa neema ya Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Na pili, ninawashukuru viongozi wangu wa serikali, ninawapenda na Mungu azidi kuwabariki.
Amen.
Tunashukuru sana kwa kuitika wito huu. Hatukuamini na yani kwa akili yangu sikuamini kama mngeweza kuitika hivi mlivyoitika. Ninawashukuru wote, ninasema asante na Mungu azidi kuwabariki. Na siku nyingine karibuni tutakapowahitaji msisite kutufikia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Jamani, shangilia.
Jamani, Neno la Mungu linasema wazi na mchungaji amehubiri kwamba dini iliyo ya kweli jamani ni ile inayowaangalia wahitaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wahitaji sio wajane tu na mayatima, wako wagonjwa ambao hawajiwezi. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu mama kuna siku alitufikia mahali hapa tukafanya kile ambacho Mungu alisema na sisi, lakini jana nilimuona anapita mahali hapa, nikawiwa sana, nikamuita, nikamwandika jina lake. Naomba mama upokee kile ambacho Mungu ametubariki kwako. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Lingine ninamshukuru askofu wetu, ni baba yetu ambaye kwa kweli anatulea vizuri, na yuko baba mwingine ambaye yuko safari. Jamani, tunao wazee, na wazee katika Biblia wametajwa ni watu wenye hekima. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Na ndio maana tunayafanya haya kwa sababu wako wazee wakubwa nyuma yetu, wanatufundisha, wanatuasa. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakiwemo na viongozi wetu wa mtaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Namshukuru mama yangu ambaye ni barozi wangu na ni mama yangu ambaye yuko nami karibu sana. Yuko tu hapa jirani. Nimeshukuru sana kumuona mama yangu, karibu.
Amen.
Najua wamama ni jeshi kubwa. Bwana asifiwe.
Kweli. Amen.
Kuna watoto, kila mtoto tulimhoji mahitaji yake. Kwa watoto ambao tuliwafikia tukawaita na wazazi wao, kila mtoto tulipenda kujua, hatukutaka maelezo ya mzazi, maana mzazi atakwambia mwanangu anataka kalamu, kumbe mhitaji anataka begi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kila hitaji la mtoto nililiandika mahali hapa. Mtoto nitakutaja, utachukua kile ambacho ulisema mwenyewe kwamba ni hitaji lako. Bwana Yesu asifiwe. Ninaanza na Emmanuel Jonas.
Emmanuel Jonas, mali ulipo Emmanuel, karibu. Jamani, tumshangilie Emmanuel wakati anakuja. Unampa mkono pale mama mchungaji, mchungaji na wengine wote huku, alafu utaikuta zawadi yako.
Begi na viatu.
Wakati wanaomba zawadi yake itembee kwa mtendaji. Zawadi yake itembee aikute kwa mtendaji, ili mtendaji aweze kumkabidhi zawadi yake Emmanuel. Zawadi yako ni hiyo.
Wa pili ni Doto Baluye.
Doto Baluye.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mimi kwa upande wangu napenda kumshukuru Mungu sana kupitia mchungaji wa kanisa hili ambao aliona ndoto na maono makubwa kama haya, akiangalia jinsi wamama wajane na watoto wetu tunapopata mizigo mizito katika ulimwengu huu. Hakika Mungu amemgusa na amemkopesha Mungu, na Mungu ataenda kumuinua zaidi na zaidi, na atafika mbali katika kusaidia mayatima na wajane. Hatuwezi tukaeleza changamoto tunazozipitia hapa, lakini kwa kiasi kikubwa mama mchungaji na baba mchungaji wametupunguzia mzigo huu wa maisha magumu haya tunayoyapitia. Na hasa watoto wanashindwa kwenda shule kwa ajili ya mahitaji. Utaona ni madogo kwamba ni begi au ni daftari, lakini kwa mimi mama ambaye ni mjane, ambaye sina kipato, ninaona ni kazi kubwa. Siwezi nikaenda kununua begi na wakati huo hakuna chakula. Hivyo mchungaji amekuwa sehemu ya maisha yetu, kututoa mahala ambapo tulikuwa tunaona ni mzigo mzito, na watoto wetu wataenda shule na Mungu atambariki. Tunaomba amzidishie na amuinue yeye na familia yake. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nasema tu asanteni kwa msaada mliotupatia. Mungu atawazidishia kwa hilo. Amina.
Mimi sitokuwa na mengi. Kwanza nijitambulishe, jina langu naitwa Benjamin Mwailagila. Sitoongea sana, ila kipekee ni mshukuru Baba Askofu na mchungaji kwa kutualika na sisi ili tujumuike na nyinyi. Na sisi tuna furaha ya ajabu kwa sababu watu wanaoenda kusaidiwa ni watu ambao sisi lilikuwa jukumu letu kuu kuwasaidia. Lakini imempendeza mchungaji kwa hayo aliyopitia na wengine tuliopitia, tuwiwe hivyo hivyo kuwasaidia wale ambao wamekata tamaa. Mungu aendelee kukuinua baba mchungaji, ufanye tena na tena.
Ikiwezekana kila mwaka iwe sehemu ya ahadi yako na Mungu, ambayo Mungu amekuacha hai kama ulivyosema kwa makusudi, ili uweze kumtumikia, na utumishi wenyewe ni huo kama inavyosema Yakobo ile 1:27, dini iliyo safi. Nimeona na t-shirt zenyewe zimeandikwa vivyo hivyo. Na mimi wakati natoka kule nyumbani na nilikuwa naongea dini iliyo safi ni kuwajali yatima, wajane na wasiojiweza. Vivyo hivyo na sisi tunawiwa kama viongozi wenzangu hapa wa serikali kulifanya hili kwa moyo wa unyenyekevu, na ikiwezekana hata sisi tushirikishwe, maana sisi tunaabudu kama nyinyi. Lakini kipekee sana na kushukuru mchungaji, na kushukuru sana. Nadhani na mimi na mwenyekiti wangu tutawiwa kufanya angalau chochote kile. Kufanya chochote kile mwenyekiti ataahidi yeye mwenyekiti, maana ni mwenyekiti wangu, pamoja na kwamba nawakilisha kata hapa. Huyu ndo mwenyekiti wangu, na mzee Bupilipili pia alikuwa mwenyekiti wangu. Kwa hiyo wote nawajua wana moyo wa kutoa, naamini na wenyewe wataahidi chochote kile ambacho kitawapendeza ili kazi hii iendelee, iendelee tena na tena.
Mimi kwa majina naitwa Lucas Ikangala Bupilipili, mwenyekiti wa mtaa wa Kishiri A. Lakini kuna haya ya kuweza kuzungumza mengi kayazungumza mtendaji. Sana sana kurudia maswala ambayo tayari yalishazungumzwa, ili mradi tu labda uiwekee msisitizo. Mimi naomba kusema kanisa hili nalitambua, na baada ya sakasaka la hali ya hewa liliweza kuwezuriwa, na nilifika tukaonana na mchungaji, tukaongea na tukatoa ushauri, kutoa ushirikiano mkubwa kuhusu kanisa hili. Kwa hiyo kuongezeka kwa makanisa katika mtaa wangu inanipa faraja kujenga imani na utulivu katika mtaa wangu. Mtaa huu ulikuwa mchafu sana. 2014 ilikuwa ni hatari, huwezi kuchaniza. Na hapa hamwezi kufanya maombi. Mngekuwa mmeshakopliwa vitu mbalimbali, lakini sasa hivi ni shwari, pametulia, amani ipo. Na mpaka sasa hivi mnavyoendelea na mahubiri haya, tuko nyuma tunafuatilia utaratibu unavyokwenda. Je, kuna kelele au kuna changamoto ambazo zinawafanya msipate utulivu? Mimi naamini katika makanisa haya kwenye mtaa wangu yananisaidia sana sana sana. Iwe kishughuli za kijamii, michango yao ni mikubwa kweli kweli. Kwa hiyo na sisi kama mtaa, kwa niaba ya wanamitaa, sisi kama serikali ya mtaa, kwa hali kama hii, kwa kuwa tumeshutukizwa, sisi tunatoa ahadi ya shilingi 50,000.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Niombe tu kusema neno moja, ni fupi sana. Haleluya. Kwa nini tunawasaidia yatima na wajane? Unaweza ukajiuliza sana. Kwa hiyo unaweza kuandika kwenye, kama ni karatasi yako, kama ni dayari yako, unaweza kuandika kichwa cha somo, faida ya kuwasaidia yatima na wajane. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika historia ambayo nimesema kwa ufupi, Mungu wetu ni mwema. Katika mapito ambayo nimepita, katika majaribu ambayo nimepitia, imefika wakati na ilifika wakati mimi mwenyewe nikakata tamaa. Lakini Mungu akanitia moyo, akaniambia, songa. Wewe uliyeko hapa, yawezekana unajihesabia kwamba mimi ni yatima. Naomba usijihesabu ya kwamba wewe ni yatima. Kwa nini nakataa? Bila sema Mungu anasema yeye ni baba wa yatima. Yeye ni baba wa yatima. Halafu bado akasema yeye ni mme wa wajane. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo isifike wakati ukakata tamaa na ukavunjika moyo, kwa sababu Mungu amewapa watu wa kuweza kuwasimamia, wa kuweza kuwasaidia. Bwana Yesu sana. Kwa usijisikie kuwa kwamba mimi nimekuwa yatima ndio sifai kwenye jamii. Wapo ambao wanafanyiwa hivyo, lakini nataka nikuombe katika maisha yako yote, jihesabu yatima kwa sababu huna baba, lakini baba yako yupo, naye ni Yesu pekee. Ukimtegemea huyo Yesu, bado hautaitwa yatima tena. Bwana Yesu sana. Bado hautaitwa yatima tena. Kuna watu watakudharau, lakini Mungu wetu wa mbinguni hatakudharau. Kuna watu watakucheka, Mungu wetu wa mbinguni hatakucheka, ataendelea kukuheshimisha juu yao. Bwana Yesu sana. Iko hivi, sikiliza. Hebu fungua mtu mmoja Biblia, Torati 10:18. Kumbukumbu la Torati 10:18. Huwafanyia yatima na wajane hukumu ya haki, naye humpenda mgeni akimpa chakula na mavazi. Bwana Yesu sana. Wafanyia nini? Hukumu. Wanafanyaje? Wanaosaidia au kusimamia yatima na wajane, wanaowapa chakula na mavazi. Kwa sababu gani? Mungu amesema na watu, Mungu anasema na watu ya kwamba hawa watu japokuwa wamekata tamaa, japokuwa wamefiwa, lakini wapo watu ambao wanaweza wakasimama badala yao. Wapo watu wanaoweza kuwasaidia. Wapo watu wanaoweza kuwatia moyo. Isifike wakati wasema kwamba katika maisha yetu sisi tumetengwa, katika maisha yetu sisi tumeachwa. Kitakachokufanya uachwe ni yale matendo. Nataka niwatie moyo ambao mko hapa kina mama wajane. Kinachokufanya ukose mwelekeo ni matendo. Ishi maisha ya kumpendeza Mungu, hakika hautajuta katika maisha yako. Yaani hilo ndio ombi langu kubwa. Ishi maisha mazuri ya kumpendeza Mungu, hakika hautajuta katika maisha yako. Kwa sababu ukiishi maisha hayo, Mungu yuko tayari kufanya jambo moja lolote juu yako. Mungu yuko tayari kukubariki. Mungu anaweza akakuacha pale utakapoenda kinyume na yeye. Lakini Mungu wetu ni mwaminifu, kwa sababu anawapenda yatima, anawapenda wajane. Hiyo ndiyo dini ambayo Mungu aliyotuachia pekee. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo dini Mungu aliyofanyaje? Ametuachia. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisoma kitabu cha Zaburi 8, Zaburi 82 mstari wa 3. Zaburi 82 mstari wa 3. Zaburi 82 mstari wa 3. Tunaongelea habari ya kusaidia yatima, kutetea yatima. Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja na wajane. Bwana Yesu asifiwe. Karibu mtumishi. Mfanyieni hukumu maskini na yatima. Mtendeeni haki aliyoonewa na fukara. Mungu akubariki sana. Unaona? Tuwatendee haki. Kuna swali moja ambalo nataka niongelee mahali hapa. Kuna watu ambao katika maisha imefika wakati wamechuma laana. Tunao viongozi hapa wanajua wanaokutana nayo juu ya yatima na wajane. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu inafika wakati kuna ukoo au familia fulani wanafanya hukumu wanazotaka wao. Imefika wakati baba anapokufa, naomba mnisikilize. Baba anapokufa, ndugu wanakaa kuanza kujadili. Wakati wanatafuta mali mme na mke, wakati huo wanahangaika, ndugu hawasimami.
Wanaenda pale wanasaidiwa, wanakula. Lakini baba anapofika wakati anaondoka, anamwacha mama aidha na watoto watatu au wanne watano. Familia inakaa, anapatikana mlezi wa familia. Kinachofuata mama anaambiwa, wewe unaweza ukaenda kwenu. Na mama nisikize. Wewe unaweza ukaenda kwenu. Sawa. Mama anafukuzwa na familia, anafukuzwa na ukoo, anaambiwa aende kwao. Wakati wanatafuta wanakula dagaa na mchicha, ndugu wapo wanaangalia. Familia inakaa, mama anaondoka anasononeka. Walikuwa wana nyumba, ananyang'anywa nyumba, ananyang'anywa na watoto, anapatikana mlezi. Watoto wanapoenda kulelewa, jambo la kushangaza, walikuwa wanasoma hata shule za hela, hawatasoma tena. Mali imepata walaji, wananyanyasika. Kuna watu ambao wamechuma laana, kuna familia zimechuma laana, watu wananyang'anya wajane, wanatoka wanasononeka, wanalia kila anapolala. Watoto hana, nyumba amenyang'anywa, kiwanja amenyang'anywa, kila kitu amenyang'anya, hela benki zimeshachukuliwa zote. Anaambiwa wewe nenda ukakae kwenu. Inafika wakati hela watu wanaanza kulewa walizotafuta baba na mama. Watoto yatima inafika wakati wanakosa ada za shule, wanakota mavazi, wanaingia mitaani kwanza kuhangaika. Mabinti kwenda kuanza kujiuza kwa sababu ndugu wa baba zao wamekula mali zao. Hili ni jambo la kujiuliza. Kuna watu wamebeba laana. Na ndio maana ifike wakati unapokuwa katika jamii, angalia ni kitu gani unachokifanya. Hata kama unaishi na mke wako, angalia. Leo nahangaika. Mimi naambiaga watu, namheshimu sana mke wangu, kwa sababu ndugu zangu sinao. Nani anayejua kwamba leo mimi nimeamkaje? Hakuna. Nikilala uma naambia kwamba ninaumwa. Nani anayejua naumwa? Siku moja mimi nimelazwa hapo Bugando. Nimetoka nyumbani. Hakuna mtu aliyeamini, hata majirani. Anakuja diwani wetu, alikuwa anaitwa Jafet. Anakuja analia. Anasema nini hiki? Mchungaji, kitu gani hiki? Madaktari, na bahati mbaya mimi na daktari mmoja. Nina daktari mmoja. Anapigiwa simu daktari, anasema yuko wapi? Yuko Moshi. Ameenda kufanya operation ya vichwa vya watoto. Sasa afanyeje? Hakuna daktari wa kuweza kunigusa. Afanyeje? Watu wanakuja, wananiangalia, wanakimbizana. Kaka yangu anapigiwa simu, aliyeniachia ziwa, anamwambia mke wangu, anamjibu, anamwambia kwamba sikiliza, ngoja ninamalizia kuvuna mpunga wangu. Mnasikia? Ninamalizia kuvuna mpunga wangu. Wakati mimi nateseka, wakati mimi natafuta pesa niko salama, wao ndo walikuwa wanakula pesa zangu. Hata nilipolazwa wale ndo waliogawana nguo zangu, wanabomoa nyumba yangu. Niko Muhimbili, nimelazwa na sota na mke wangu, wanabomoa mlango, wanabeba kila kitu cha ndani. Leo anapigiwa simu anasema ninamalizia kuvuna mpunga. Moyo wangu uliuma, mke wangu hakukata tamaa. Nikachukua simu nikampiga daktari, nikamwambia nikifa damu yangu italia mikononi mwako. Namshukuru Mungu ananielewa. Profesa Mahalu alipanda ndege kutoka Moshi kuja kuokoa maisha yangu hapo. Anafika ananiambia kwamba singelikuwa huyo Mungu wako unayemwomba usingelikuwepo. Tumekuta majirani wote wameshakusanyika wanalia tu. Yaani wanasikilizia. Sasa watu kama hao unaweza kusema kwamba una ndugu. Unajua kuna mashetani watu wapo. Ili tusifichane. Kuna mashetani. Unahangaika na mke wako, lenyewe linakunywa pombe tu, linakunywa pombe tu, linakunywa pombe tu.
Nataka nikwambie, acha watu wahangaike, acha wakina mama wajane walie, lakini ipo siku utakuja kumjua Mungu ni nani. Wewe nyang'anya wajane, nyanyasa yatima, ipo siku utakuja kulia, utakuja kujuta. Watu wanakunywa pombe wanaona ni faida, mali zilizotafutwa na ndugu yao. Mama anahangaika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ni jambo la msingi la kujiuliza. Bwana Yesu apewe sifa. Ngoja tuendelee kidogo. Isaya 1:17. Isaya 1:17. Isaya 1:17. Isaya 1:17. Jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Bwana Yesu sana. Wapendwa, ifike wakati tunapoona mambo kama haya. Baba amekufa, mpe mtoto haki yake. Leo baba amekufa, ameacha gari. Unaona baba wadogo ndio wanakuambia wanaanza ndio hiyo ya kutanulia sasa. Unaona ya kutanulia. Tunaona watu. Lakini wapendwa, hii ni laana. Tena sio kidogo. Hii ni laana kubwa, kula mali ya yatima na mjane. Nawaambiaga hata wachungaji, imefika wakati wachungaji wanatengeneza miradi ya kupokea, anatuma nje, anapokea pesa sawa za yatima na wajane. Yatima anapewa 500, yeye anakula 200,000. Mimi waga nasemaga ukweli, imefika wakati wachungaji Mungu amewalaani, na ndio maana mapigo yanakuja. Wachungaji wengi wamemwacha Mungu. Wanaona mali ni zaidi ya Mungu. Wanaona wakitembelea magari ndio ufahari wao. Gari haitakufikisha popote. Hata ukifa leo hautazikwa na gari kamwe. Hata ukifa leo. Napenda kutoa mfano, kuna bwana mmoja Nigeria, alifiwa na mama yake, alikuwa tajiri. Mama yake akafiwa, alikuwa tajiri, ikachimbwa kaburi. Baada ya kuchimba kaburi, jeneza la yule mama ni hama, zile gari za gharama ilienda kuingizwa hama, inaingizwa kwenye kaburi hivi. Akaenda akazima kata na funguo, watu wakafukia. Mwingine kafa hapa Uganda hapa, msanii. Watu wakajazana, wanarusha pesa, madhahabu yamejaa shingoni. Serikali akasema, wewe mpumbavu nini? Unazikwa na hela, ukawekwa ulinzi kwenye kaburi. Kuliwa dhahabu zikatolewa na pesa zikaondolewa. Mali haiwezi ikakuingiza mbinguni. Leo tunavaa nguo hizi, unakuta mtu amevaa nguo ya gharama, hautaingia nayo. Majumba ya gharama, masofa ya gharama, hautaingia nayo. Kinachoingia ni wewe na roho yako. Kwa ni jambo la kujiepusha na kumkosea Mungu juu ya wajane na yatima, kuwazuru. Siku moja nilikuwa na wachungaji Arusha, nikamwambia kwamba sikilizeni wachungaji, mimi ni mtu wa tofauti na jinsi mnavyonifikiria. Mmezidi. Ndio maana inafika wakati tunapigwa kwa sababu ya watu ambao wasioamini. Mtu anahubiri, anaruka mateke, anafanya hivi, lakini hamna lolote. Jamani, yatima anawakusanya. Jamani, anapiga picha, anatoa nje, hela inakuja. Unamwona anaendesha magari tu kupitia migongo ya yatima. Hakili hizo. Hapa akisema hapa Bwana Yesu asifiwe, ni mbingu gani tunaenda? Lazima haya tuyafahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usalama wa maisha yako ni uaminifu. Haleluya. Zakaria 7:10. Naenda kumalizia Zakaria 7:10. Tena msidhulumu mjane, wala yatima, wala mgeni, wala maskini, wala mtu awaye yoyote miongoni mwenu.
Asiyawaze mabaya juu ya nani? Yake. Mungu akubariki hata ukiishia hapo, mtumishi wa Mungu. Tena msidhulumu mjane wala yatima wala maskini. Lakini leo watu wanadhulumu. Watu wamejaa dhuluma. Baba anakufa ameacha hela benki, unasikia kadi inafichwa. Tena mama anafuatwa, mama tuna wifi, tunaomba hiyo kadi kwa usalama wako. Tunaomba funguo za nyumba kwa usalama wako. Mtu anatolewa kama kunguni, anatolewa kwenye kitanda kwa kumwagiwa maji ya moto. Mama anatoka anasororeka analia. Hivi ni mbingu ipi? Halafu watu kama hao nao wanaingia kwenye makanisa. Niseme ukweli ya kwamba Mungu angelikuwa ndio mimi, nisingeweza kuvumilia haya. Nisingeweza. Ninaumia sana. Najua waheshimiwa, watu mimi hapa wananionaga tu, mimi ni mtu wa kawaida sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tusidhulumu wajane. Haya, Yakobo 1:27 ambayo ndio imebeba somo letu la leo na tukio ambalo liko mbele yetu. Yakobo 1:17. Tazama yatima na wajane katika ziki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Na ndio maana nataka niwaambie, najua hapo kuna watu wameoa kwenye makanisa mbalimbali, dini tofauti tofauti. Unamkuta mtu hata wakati wa sikukuu, sawa, anaangalia nafsi yake yeye ishibe, anaangalia tu msosi yeye ashibe. Unakuta watu wamebugia mambuzi, makuku, wengine hata friji wanazo, hawawasamini majirani maskini wanaolala njaa. Mtu namkuta amekaa akimwangalia mtoto kama huyu, anasema si watafuta na wao. Hawana uwezo. Mama hana uwezo, baba hana uwezo. Watu wanakula manyama mpaka wanasaza, na asubuhi wanaenda kumwaga kwenye majalala. Watoto wa jirani nao wanatoka, wanaenda wakiangalia watu hawamuoni, wanaanza kuokota kwenye majalala. Hiyo ni laana isiyopinduka. Jifunze kusaidia hicho kidogo ulicho nacho. Jifunze kuwabariki na wenzio. Unaweza kusema kwamba labda Martin ana hela sana. Hapana. Baada ya Mungu kusema na mimi, nikasema hapana, siwezi nikafanya hili jambo peke yangu. Siwezi. Nikasema ngoja na mimi niwashirikishe marafiki zangu walioko nje. Nikajaribu kuwashirikisha, wakakubali kwamba hili jambo nimelisema na unaotaka kulifanya ni jambo la msingi la kumbariki Mungu. Wakaniunga mkono nao wakatuma kilichotumwa. Fanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana ninafanya. Mwenyekiti, katika maisha yangu mimi ni mtu mcheshi sana. Na mtu kunigundua kwamba nimekasirika, sidhani kama inaweza ikatokea. Sio rahisi katika maisha yangu mimi kunigundua kama mimi na mimi leo nimechukia, nimekasirika, sio rahisi hata kama nimekasirika. Na ndio maana na ukodi inafika wakati mtu hivi huyu mchungaji, wengine wanasema kwamba huyu hela anatoa wapi? Paka afanye haya, hela anatoa wapi? Nina marafiki wapo nje, nikiwashirikisha jambo, mambo kama haya, lazima wanisapoti. Wapo watu ambao wameiona huduma yangu, wanaifahamu. Kuna watu ambao wanatambua huduma yangu, ndio maana wameamua kunibeba, kubeba mambo kama haya. Wameamua kutembea nami katika maono yangu nilionayo. Kwa hiyo msishangae kwamba Martin anatoa wapi pesa. Nina marafiki wako nje, Mungu akisema na mimi jambo nawashirikisha, nao wanalibeba kama la kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninaamini hata hili kanisa kwa wepesi kabisa unaweza ukashangaa mwezi wa 6 tukalizindua, litakuwa tayari. Na hata kama litakuwa bado ni kidogo, yani ni yale ya kawaida, lakini tunamwamini Mungu kwamba anaenda kufanya jambo jipya ndani ya mtaa huu. Naomba tu tuungane mkono kumtafuta Kristo. Mungu wetu ni mwaminifu. Lakini ninachotaka kuambia, ogopa kumdhulumu mjane. Najua kuna wakina baba mmo humu, mna wake zenu. Ogopa kudhulumu mjane. Ogopa kudhulumu mjane. Ogopa kudhulumu yatima. Linda mali zake. Anapokufa kaacha watoto, hao ndo wenye mali. Zilinde, zisimamie, wasomeshe. Imefika wakati watoto wanafukuzwa hata na wifi tu. Wifi tu. Wifi naye amepata kibali kwenye familia za watu. Anafukuza mimi si watoto, na wakati wanakaa kwenye kiwanja chao. Watoto wanafukuzwa. Na nyinyi wakina mama ambao mnaoolewa mnaingia mnakuta watoto wa watu, mwaheshimu. Ukifika pale umekuta nyumba yao, wewe kaa angalia kilichokupeleka pale, mwangalie mmeo. Ile nyumba ni ya watoto, sio kwamba uanze kufanya miundombinu ya kuwanyanyasa wale watoto walioko pale ili waende wahamie mitaani kwa sababu yako. Hiyo ni laana, hata wakwako watanyanyaswa hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Baada ya kusema hayo, Mungu awabariki sana. Ninawapenda. Mtuombee kanisa liishe haraka. Tungelikuwa kanisani hapa, Mungu angefanya mambo makubwa. Karibu sana Baba Askofu. Barikiwe sana.